One, two. Sawa, basi tunapoenda kuanza mkutano wetu siku ya leo, leo tunaanza na mkutano kati ya Waislamu. Tunaanza na mkutano wetu kati ya Waislamu, tunajadili vitabu. Kuna vitabu ambazo zinasemekana zote ni za Mwenyezi Mungu, Biblia na Qur'ani. Sasa leo tunataka tuangalie kupitia vitabu zenyewe zikizungumza, tuangalie ni kipi kinachowafaa watu katika mafundisho. Kwa hivyo, kwa vile hii mada ilichaguliwa na walimu wa Kristo, hao ndio watakaotanguliza mada. Mada ni dakika 15 15, alafu baadaye dakika 10 rebuttal, alafu maswali, swali dakika 2, kujibiwa dakika 5. Hapo mkutano wetu ama mjadala wetu utakuwa umekamilika. Wacha tukapige dua, wacha tukapige dua, alafu tuanze mkutano wetu rasmi. Tunaomba na msomaji, ukiwa uko sawa, naomba unisomee, naomba tu nisomee. Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza tu, ili tuanze mkutano wetu. Biblia inasemaje?
Timotheo wa kwanza
2 mstari wake ni wa kwanza.
inasema hivi: Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukran zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Safi. Ehe, na nini? Twende. Safi. Eh. Sawa. Biblia imesema kabla ya mambo yote. Kwa hivyo kabla hatujaendelea sana, wacha tukapige dua, tufungue mkutano wetu rasmi. Tunaomba ili tuanze mkutano. Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu, asante kwa ajili ya neema na fadhili zako ambazo umetukabidhi siku ya leo. Tunapoenda kuanza mkutano wetu, tuanze pamoja na uwepo wako. Tazama yale yote tunayoenda kujadili siku ya leo, wewe mwenyewe ukaweza kujifunua, na katika jina la Yesu tunaomba, amina. Check one two. Kwa hivyo namkaribisha mwalimu ambaye ataanza mada aweke utangulizi, alafu tuanze kumhesabia muda. Kwa hivyo mwalimu, karibu uweze kuweka utangulizi, alafu tukaanze mada. Karibu weka utangulizi, alafu tuanze mada yetu kirasmi, kwa sababu Muislamu ashafika na anatusikia. Dakika ni 15 15 15.
Tunawakaribisheni wote ambao mko mahali hapa na wale ambao wanaosikia, karibuni sana, karibuni sana, na tunawakaribishe kwa mafundisho ya leo ambaye tumeweka mada kwamba je, kati ya Biblia na Korani ipi kitabu cha Mwenyezi Mungu? Na tunawakaribisheni wote Hata wale ambao wako kwa biashara wanaweza tu kupeana masikio yao wakaweze kusikia fundisho ya leo. Tutaenda kujifunza na tutaangalia katika vitabu ambazo ziko mezani, ipi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na kabla tuanze, naweka tu tangulizi kwanza. Na kabla tuanze, msomaji,
Na mwalimu wangu,
nisomee katika kile kitabu cha Isaya 34:16.
Inasema Biblia, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Naam. Naam.
Inaendelea ikisema, hapana yote atakayekosa kuwepo,
Naam. Tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome, na hapana mmoja atakayekosa kuwepo.
hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Naam.
Inaendelea ikisema, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Inasema, kinywa changu kimeamuru, oh, roho yake imewakusanya. Kwa hivyo tunaangalia Mungu anatuambia tutafute katika kitabu cha Bwana na tukasome. Sasa tunaangalia, je, kitabu cha Bwana ni kipi? Manake hata ndugu zetu Waislamu kitabu chao kinatupea motisha kwamba hebu tuangalie maneno ambayo iko kwa Quran, wanaambiwa aje? Nisaidie Quran 42:10 tuangalie wao wenyewe wanasema aje?
Quran 42 mstari wake ni wa 10.
Soma.
Inasema na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Inasema eti tukitafiliana katika jambo lolote, naam,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu,
tunaambiwa kwamba tukihitilafiana katika jambo lolote turejee katika kitabu cha nani?
na hadithi za Mtume.
Tunaambiwa kwamba turejelee katika vitabu vya Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Sasa tunataka kuangalia kwamba ipi kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kunapatikana uzima, na katika kitabu cha Bwana hakuna atakayekosa mwenzake. Sasa mwalimu wangu, tunataka kuangalia kwanza, je, hii kitabu cha ndugu zetu ambaye ni Waislamu ambayo wanasema kwamba ni kitabu cha Allah, je, inasema maneno gani?
Naam,
Nitasaidia 68:14 tuangalie kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ama ni hadithi.
68
14 44
kitabu cha Qur'ani 68:44.
soma.
Niache na wanaokadhibisha hadithi hii.
Niache hiyo ni nini unasoma mwalimu wangu?
Hii ni kitabu cha Qur'ani mwalimu wangu.
Soma tena.
Inasema niache na wanaokadhibisha hadithi hii.
Naam. Niache. Naam. Kumbe Quran ni hadithi. Quran si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Imesema ni hadithi.
Quran si kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni hadithi. Na hadithi inawezekana ikakanyagwa barabarani ama ikachoma motoni, manake ni hadithi. Sasa tunaangalia kwamba je, Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu? Na kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu inatuambia vipi? Mwalimu wangu, nisaidie katika kitabu kile cha Biblia Ufunuo wa Yohana.
Naam, Ufunuo wa Yohana ngapi mwalimu wangu?
Naam. 19:9.
19:9 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Inasema, naam, naye akaniambia, andika,
Biblia inasema hivi, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
andika, heri walioalikwa katika harusi ya mwana kondoo.
Akaniambia maneno haya, maneno haya.
Akaniambia maneno haya, maneno haya.
Inaendelea kusema, akaniambia maneno haya ni ya kweli ya Mungu.
Naam, maneno haya ni ya kweli ya Mungu. Tumeona katika Biblia maneno yenye iko kwa Biblia ni ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Sasa tuangalie katika Quran, je, kwa sababu tumesoma ni kwamba ni hadithi. Nisaidie 25:5 ni Qurani.
Kitabu cha Qur'ani
Manake hii ni hadithi, tumeona kwamba ni hadithi, si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
25:5, kitabu cha Qur'ani, kitabu cha mtoto wa Amina mwalimu wangu 25 inasema, na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Soma. Inasema aje? Naam. 25:5. Naam. Na wakasema, naam. Naam.
Ati ni visa vya watu vya wapi? Soma tena. Naam.
Inasema na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Na wakasema. Naam. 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 Kwa hivyo ni visa, yani hadithi ya watu wa kale ambaye aliviandikisha nani?
Muhammad.
Tumeona kwamba kumbe ni visa, alikuwa anahadithiwa anaandika, anahadithiwa anaandika. Kwa hivyo si ya Mwenyezi Mungu.
Hizi ya Mwenyezi Mungu mwalimu wangu, hizi ni hadithi
Huenda hii Korani alihadithiwa na babu yake Abu Talibu, kwa sababu si ya Mwenyezi Mungu, ni visa ambayo alikuwa anasimuliwa.
kabisa.
Sasa mwalimu wangu, kwa sababu tumeangalia kwamba hii Korani ni hadithi ambayo ni visa vya watu wa kale.
Naam,
Sasa tuangalie, je, huyu Allah ambaye wanamuita Allah, je, kwa sababu tunaangalia Biblia na Korani, ipi kitabu cha Mwenyezi Mungu?
naam,
Na kwanza Biblia ni mkusanyiko wa vitabu na Koran pia ni mkusanyiko
wazura na aya
wa sura na haya. Sasa nisaidie kitabu kile cha Koran. Nisaidie kitabu kile cha Koran kwa sababu tunataka kuangalia ipi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Saidie hii Koran ya Baruani.
Iko hapo mwalimu wangu.
Soma ukurasa
Ngapi mwalimu wangu?
fungua Koran 29:47 kwa haraka haraka.
Ngapi? 20 na ngapi?
29:47.
29:47.
Tunauliza Allah, je, unatambua Biblia au la?
Nasema hivi mwalimu wangu, 29:47,
Soma. Naam. 29:47, fungua kwa haraka haraka.
kitabu cha Qur'ani inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani,
Naam. Namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Korani, basi
basi wale tuliowapa kitabu cha
ati wale tuliowapa kitabu cha naam,
Biblia wataiamini Qur'ani, na miongoni mwa hawa washirikina wapo watakaoiamini
ati wataamini Korani. Naam. Sasa tumeangalia kwamba Allah mwenyewe anatambua Biblia, anatambua Biblia.
kabisa.
Na je, kama Biblia anaitambua, mwandishi wake ni nani kwanza?
Naam,
Tunataka tuangalie mwandishi wa Biblia ni nani kwanza. Nisaidie 32:15 Kutoka.
32:15 kitabu ni cha Kutoka.
Naam.
Na inasema hivi Biblia mwalimu wangu, 32:15 kitabu ni cha Kutoka.
Naam. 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 Naam.
Basi Musa akageuka akashuka kutoka mlimani
Basi ati Musa akageuka kutoka mlimani
na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake,
na zile mbao mbili za mawe, naam,
anasema ambao zilizoandikwa pande zote mbili,
ambao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu, ziliandikwa.
upande huu na upande huu, ziliandikwa. Zile mbao mbili zilikuwa kazi ya Mungu,
Ati zile mbao mbili zilikuwa kazi ya Mungu,
kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu,
naye maandiko. Tumeona kwamba kumbe maandiko yalikuwa maandiko ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Sasa kupatikane aya ndani ya Koran, Allah anaandika Koran kwa sababu Allah wao hana mfano, hana mfano.
Kabisa.
Sasa ataandikaje Koran? Pengine hana mkono. Sasa nisaidie 3:79 78 Koran, soma.
3:78 kitabu cha Qur'ani inasema hivi mwalimu wangu, Suratu Imran 3:70 ngapi?
Inasema aje? Inasema aje? Inasema 78 inasema aje?
78 inasema Suratu Imran, na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu hii, inasema kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Inasema na miongoni mwao, naam, naam, kwa kusoma kitabu, naam, yao kuwa ni kitabu cha Mwenyezi, naam,
cha Mwenyezi Mungu, wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu, cha Mwenyezi Mungu.
ati wala si kitabu cha nani? Oh, kumbe Koran si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na kama si kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni kitabu cha kina nani? Saidie 74:24.
Yes, Sabini na ngapi mwalimu wangu?
74:24.
74:24, kitabu cha Qur'ani.
Naam. Naam.
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja naye Muhammad
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad
ila ni uchawi iliyonukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani,
ila ni uchawi. Kwa hivyo Qur'an ni uchawi, si chochote, ni uchawi iliyonukuliwa kitambo kwa wachawi wa zamani.
kwa wachawi wakubwa
Kwa hivyo si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na kama si kitabu cha Mwenyezi Mungu, nisaidie Ulimwengu wa Majini ukurasa 31.
kabisa. Ulimwengu ni wa majini, mwalimu wangu, ukurasa wa 31.
Naam. 31.
Iko hapa mwalimu wangu.
Hiyo si kitabu cha Mwenyezi Mungu na inafaa isomwe wapi? Si kwa wanadamu. Soma hapo.
Ukurasa wa 31, ulimwengu ni wa majini.
Naam. Inasema aje?
Ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Jambo hili lilisababisha wasiokuwa Waislamu
Jambo hili endelea.
kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini.
Naam. Naam.
Hatupingi, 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 hawapingi kuwa Kiislamu ni ya majini.
Haya, soma tena. Hatupingi. Ati nini? Waislamu hawafanyi nini? Soma, hatupingi.
Hatupingi kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu
Kwani majini miongoni mwao wako Waislamu.
na wala hawana kitabu ila Qur'ani,
Ati majini hawana nini?
hawana kitabu ila Qur'ani.
Kwa hivyo tumeona kwamba kumbe majini hawana kitabu ila Qur'an.
Qur'ani,
Majini huwezi msomea Biblia, huwezi msomea Biblia kwa sababu majini wanaamini kwamba Qur'an ndio kitabu chao, na hata mtume mwenyewe alienda kuwasomea nini? Alienda kuwasomea Qur'an. Saidia 72:1.
kitabu cha Qur'ani 72:1, kitabu cha Qur'ani inasema hivi mwalimu wangu,
Inasema aje? Kabla uende hapo nisaidie 2 kwanza.
mbili ngapi?
2:14.
Kitabu cha Qur'ani,
Nisaidie 2:14.
kitabu cha Qur'ani Suratul Baqara 2:14.
Naam. Inasema aje? Na kwanza tunataka kuangalia, je, Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu? Na kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, tumeona kwamba Mungu ndiye mwandishi wa kwanza kuandika na kupatikana haya ndani ya Qur'an, mwandishi wake na aliyeandika, kwa sababu ukisoma Suratul Maida, Suratul Maida na Kiswahili inasema aje mwalimu wangu?
Suratul Maida ni sura ya 5.
Suratul Bakra.
Suratul Baqara ulisema ngapi mwalimu? Suratul Baqara mwalimu wa Kiswahili anasema ni sura ya ng'ombe wa njano.
Sasa mimi nakuuliza, wakati wa mwisho ikifika, utaenda kuuliza ng'ombe ya majano ati uliandika nini? Kwa sababu sisi tutaenda kwa Biblia tuambie Mungu uliandika haya.
Kabisa.
Sasa wewe wakati wa mwisho ukifika kule upeponi, sijui peponi, utauliza ng'ombe wa majano kwamba uliandika nini?
Mwalimu hayo wenyewe watasema watajibu.
Unasikia Suratul Bujut. Sasa sura ya bui. Sasa wewe wakati wa mwisho utaenda kuuliza buibui kwamba uliandika nini? Si hapo ni mtihani mwalimu wangu?
Hiyo ni mtihani mwalimu wangu.
Hapo ni mtihani.
Kabisa.
Tuachane na hayo, turudi kwa Biblia.
Naam.
Tuangalie mwandishi wa pili ni nani? Saidie Kutoka 34. Kutoka 34:16 nafikiri.
Inasema 34:16.
Naam.
Biblia inasema hivi mwalimu wangu, ukawaoza wana wako binti zao.
Naam. Soma 27.
34:27.
Soma.
Na inasema hivi mwalimu wangu, 34:27.
Inasema 27.
Bwana akamwambia Musa,
Ati sasa Bwana anaambia Musa, andika, andika maneno haya
andika, andika maneno haya kuwa mimi nimefanya agano nawe
kwamba mimi nimefanya agano naye pamoja na Israeli
pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya
kwa mujibu wa maneno haya, kwamba tumeona kwamba mwandishi wa pili ni Musa, anaandika Biblia, anasema kwamba Bwana amemwambia aandike. Na sasa wakati wa mwisho ukifika, tutaenda kuuliza Musa kwamba uliandika.
kabisa.
Lakini si wengine wetu ambaye wenzetu ni Waislamu wataenda kuuliza ng'ombe wa majano watampata wapi?
Akija akujibu huyo.
Timotheo wa pili 2, Timotheo wa pili 1:21.
Timotheo wa pili.
Tuone waandishi wao walikuwa wanafanya nini?
Timotheo wa pili,
Petro wa pili, samani.
Petro ni wa pili 1:19,
Soma. 1:21.
1:21, Petro ni wa pili.
Naam. Inasema aje?
Biblia inasema hivi mwalimu wangu, 1:21, maana unabii haukuleta popote Kwa mapenzi ya mwanadamu,
Inasema aje? Maana naam, Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
bali wanadamu walionena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Tumeona kwamba hao waandishi walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu, hawakuwa wanaandika tu kwa sababu Bwana amewaambia waandike, walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa kupatikane haya ndani ya Quran, mwandishi ni nani? Mwandishi ni nani ambaye ameandika Quran? Kwa sababu tumeona kwamba kumbe ni visa vya watu wa kale ambao walikuwa wanahadithiwa Muhammad, alafu anasema kwamba zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Haya, tusome katika Quran. Nisaidie sura ile ya 15:91.
15 15:91.
91. Kwa haraka haraka.
Kitabu cha Qur'ani 15:91 Sura Al-Hajj inasema, ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo
Naam. Naam. 91. Naam. Inasema aje? Ambao naam
uliokusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu
uliokusanywa Nabii Muhammad. Muhammad alikusanya vitabu na vya hadithi, akakuja akaambia Waislamu kwamba ni ya Mwenyezi Mungu na sio, kwa sababu ndio maana alienda kusomea majini.
kabisa.
Alienda kusomea kina nani?
Majini
Majini. Majini ndio wakaamini, si wanadamu. Na kwa sababu hiyo hadithi inafaa ikanyagwe ama ichomwe na moto, kwa sababu hiyo Qur'an si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Haya, karibu mwenyekiti.
Haya, asante sana. Huyo ni mwalimu wa upande wa Kikristo, na mada iliyo mezani kati ya Qur'ani na Biblia ni kitabu kipi ambacho ni cha Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo mwalimu wa Kikristo ameweza kueleza ama ameweza kutambulisha ni kitabu kipi ambacho ni cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa fursa hii tunataka tukaribishe mwalimu wa Kiislamu ili atuambie kati ya Biblia na Qur'ani ni kitabu kipi cha Mwenyezi Mungu. Karibu.
Haya, nashukuru sana wenzangu wa Kikristo kwa kunikaribisha katika hii mkutano. Ni salama kabisa. Najua mimi nimekaa pale namsikiza ndugu yetu. Unajua, acha tu kwanza nianze na salamu. Acha nisiruke kamba kwanza kabla ya salamu. Salamu muhimu au sivyo? Salamu muhimu. Hapa nilisema ndakujanga hapa nikieleweke, kitaeleweka. Kitafanya nini? Kitaeleweka, ukweli itajulikana. Nataka tujue hii Biblia ni nani waliileta duniani? Ni ililetwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ama ni kitabu cha wanadamu? Haya, Wakristo, amani ya Bwana iwe juu yenu. Haya, mwenyekiti, kwani si unasalimika? Wachana na simu yako, kwa simu ako mbali, mimi niko naye hapo, nasalimika. Salamu muhimu. Haya, Waislamu wenzangu wale wako mbali na wale wako karibu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Haya, sasa mimi nimemsikiza mwalimu.
Naam.
Biblia, sorry, Qur'ani siki. Wewe ukisoma Qur'ani malizia andiko. Wacha kusoma nusu, hatunakuja unasema hadithi, alafu sasa hapo ikifika hapo hivyo, hiyo ni hadithi unamalizia. Qur'ani usisome kibibilia Biblia, soma Qur'ani full. Kama hivyo ndio mnasomanga kwa msikiti, sorry, kama hivyo ndio mnasomanga hivyo kwa Biblia nini kwa mko kanisa, tafadhali ondoa hiyo kitu kabisa. Qur'ani hatusomangi mambo nusu nusu. Kama ni haya malizia haya hadi mwisho wake. Hiyo ukora tafadhali tuache. Mwalimu ukitoa nini toa, watu wanataka kuelewa. Ndio maana yake jana nilisema wasikilizaji, mkitaka kujua walimu wa Kikristo ni wajanja, ikifika ni katika Qur'an wamalizangi andiko. Chukua hiyo andiko, andika chini, Wewe enda kwa nyumba, hata kama uko na rafiki yako Muislamu, mwambie kuna haya fulani za Biblia za Qur'ani niliandika mahali fulani, nataka nizisome ama uweze kunijulisha. Na kama mwenyewe unaweka kitu hapa utasikia kweli, utaona hao walimu ni wajanja. Tafadhalini nawaomba malizieni andiko ya Qur'an tafadhalini. Mambo ya nusu nusu hiyo wacha. Mimi nikitoa Biblia mimi nasoma yote. Nikitoa andiko ya Biblia nasoma nini? Yote, kwa sababu mambo ya Mwenyezi Mungu si ukora. Usijaribu kuleta mambo ya Mwenyezi Mungu na ukora. Hapa nilisema si ushabiki. Kama ni ukweli unataka watu wajue ukweli, wapeleke kwa mwangaza, kwa ukweli. Tunaanza sasa tujue. Kuja unadhani Qur'an iliteremshwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliteremshiwa kidogo baada ya kidogo, na aliletewa na hao nini? Aliletewa na ufunuo. Ufunuo kwa Kiislamu kwa Kiswahili, kwa Kiislamu ama mama kwa Kiswahili ni hao nini Hawaii. Sawa? Sababu ya muda nataka unisomee Qur'ani ngapi? Nisomee Qur'ani 12, 12 3 nini 2 hadi 3.
Quran 12:2 hadi 3.
Ya.
Hata sisi tumeteremsha Quran
Hata sisi tumeteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu.
kwa Kiarabu ili mpate kufahamu. Inaendelea kusema sisi tunakusimulia simulizi nzuri kwa kufunuliwa Quran hii.
Sisi kwa kufunuliwa Qur'ani hii.
Na hakika ulikuwa kabla ya haya miongoni mwa wasio na habari hizi. Imemalizika.
Umemalizika.
Naam.
Hiyo ni Qur'an. Wewe umekuja umesoma nini baruani kita Qur'ani ya nini baruani ya Qur'an, nini baruani Qur'an. Unakuja unatafuta jina Biblia ndani ya Qur'an, lakini jina Biblia ndani ya Biblia hakuna. Wewe ukikuja hapa tuletee jina Biblia ndani ya Biblia hakuna. Hii Biblia sasa nitoe hiyo cover nitupe huko, haina jina. Alafu nakuja unatuambia ni kitabu ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani yenyewe inajitambua, inajisema kuanzia juu hadi ndani. Biblia inajisema hapo juu. Hata gari imeshinda, hata hizi Prado hizi unaona hapa hivi. Unaona gari hizi, gari mbili ziko hapa. Unaona ndani imeandikwa nini hapo nje imeandikwa nini? Toyota. Na ukienda pale kwa steering na kwa engine utapata bado imeandikwa nini? Toyota. Lakini jina ya Biblia ndani haupati. Hapo nakuja kutuambia ni kitabu ya Mwenyezi Mungu. Hii jina ya Biblia ilitoka wapi? Ndio unaona mwalimu wa Kikristo ni mjanja. Akajua huyu Muislamu atakuja aseme, hey, hii Biblia ni nini? Sisi mimi sijakuuliza. Hata kujua ni sisi mkusanyiko wa vitabu. Nani alipatiana idhini ikuwe mkusanyiko wa vitabu? Nani kapatiana idhini Biblia ikuje ikuwe mkusanyiko wa vitabu? Nani? Tutolea andiko mahali Mwenyezi Mungu akasema mimi nimepatiana ruhusa Biblia hiyo kitabu ikuwe mkusanyiko na itwe Biblia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Musa Torati. Alimpatia Musa Torati. Akakuja akapatia Daudi Zaburi. Akapatia Yesu Isa bin Mariam, akampatia Injili. Kitabu cha mwisho ni Qur'ani, ilipatiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kitabu ya Biblia ni gani? Hii ni imeanzia Ugiriki huko hivyo. Wagiriki ndio wanakuja wanatuambia ati hapa hivi ni kitabu cha Biblia. Kwanza mnafaa saa hii nyinyi ndio mnakashifingi Catholic hapa. Mnafaa muende Roma huko hivyo Biblia yenu original iko huko. Hata Waisraeli watumii Biblia. Waisraeli wanatumia Talmud. Wakristo hata hiyo nadhani hata mjui hawezi wafundisha hiyo. Wanatumia Talmud pale synagogue. Kwa sababu gani? Wakristo wajue ukweli. Yesu mwenyewe hakuwa anaongea Kiebrania. Hawa waambii Yesu alikuwa anaongea lugha gani? Sisi Waislamu tunajua Yesu alikuwa anaongea Aramaic. Hiyo hawezi waambia hawa. Nakwambia tu Yesu ni Myahudi. Yesu ni Myahudi, alikuwa anaongea lugha gani? Haya. Nisomee Qur'ani ngapi? Nisomee Qur'ani 5, Qur'ani 5, Qur'ani 5 nini 48.
Qurani 5:48.
Qur'ani yenyewe imetufundisha. Ukuje utuletee hapa jina ya Biblia ndani ya Biblia ndio tujue ni kitabu ya Mwenyezi Mungu. Na bado tujafika hiyo, utaniambia hizo hizo.
Quran 5:44 inasema na 8 inasema hivi: na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Tulia. Kuna vitabu zilikuwa kabla ya Qur'ani, si Biblia. Talmud nini ilikuwa ni Injili, ilikuwa ni Torati na Zaburi, si Biblia. Si Biblia. Endelea.
Inaendelea kusema na kuvihukumia kama haya ndivyo yalivyoharibiwa au ndivyo yaliyosalimika, basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
Aha. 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 Aha.
Na kila umma katika nyinyi binadamu tumeujalia sharia yake kwa ajili yake.
Ah. Eh. Eh. Eh.
Na kama Mwenyezi Mungu angelitaka angekufanyieni kundi moja la kufuata sheria moja, lakini anataka kujaribuni kwa hayo aliyokupeni.
Eh. Aha. Eh. Ah.
Basi shindaneni kuyafikia mambo ya heri.
Eh. Eh.
Nyinyi nyote marudio yenu ni kwa Mwenyezi Mungu, naye atawaambia yote yale mliokuwa mkihitilafiana.
Aha. Eh. Ah.
Naam.
Sasa hiyo ni Quran. Quran yenyewe inajielezea, ni kitabu Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye aliiteremsha. Wewe ni nani unakuja kutuambia? Unakuja unatoa tu haya tudogo tudogo hapa, unatoa, unaona mimi natoa haya full inamalizika. Lakini walimu wa Kikristo mama wewe una msomaji wake ni wajanja. Akifika pale hadithi ilikuwa ni hadithi. Nani alikwambia? Sisi tunaamini vitabu mbili, tunaamini Quran na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo vitabu mbili ndio tunaamini. Na Qur'ani ni kando, Qur'ani ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Hadithi ya Mtume Muhammad hiyo inahadithia nini? Inahadithia historia yake na tabia zake. Hivyo ndio hadithi ya Mtume Muhammad iko. Ndio maana yake sisi tunafuata suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, nataka sasa, kuna vitabu zilikuwa hapa hivi. Ukiangalia Union Version, katika kitabu cha Union Version, Union Version iko na vitabu vingapi? Iko na vitabu hizo ni vitabu za Kikristo. Qur'ani iko na kitabu ngapi? 114 na haijapungua, iko vile vile. Hata ukienda kwa Baruani iko hivyo hivyo, hata ukienda kwa Ahmadiyya iko hivyo hivyo, hata ukienda wapi iko hivyo hivyo, iko hiyo 114. Haya, kuna hii inajiita nini? Inajiita Union Version. Union Version iko na vitabu 66. 66. Wewe unatuambia kitabu ya Mwenyezi Mungu ati iko na mingi kushinda ingine. Hii ingine iko na mingi kushinda ingine. Na hii ingine inajiita Implemanto ya Wakatoliki iko na vitabu 78. Haya, tuko na hii ingine inajiita Biblia Orthodox. Iko na vitabu ngapi? Iko na vitabu 79. Na hii Injili hii sasa hii anasoma iko na vitabu hii sasa hii Biblia iko hapa hivi iko na vitabu ngapi? 49. Kitabu ya Mwenyezi Mungu, yani hii imepunguzwa, hii imeongezwa, hii ni mingi, hii ni kidogo. Wacheni ujanja, mambo ya Mwenyezi Mungu bwana, msiletee mzaha kwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Tutakuja kusimama hapa kutetea haki. Hata nitakapokufa, nitakapoondoka katika hii dunia, kuna maulidi mwingine atakuja kutetea haki na haki. Hii Biblia si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya muda wangu sitaki kupoteza sana. Nataka unisomee Marko ngapi? Nisomee Marko 1:14 hadi 15.
Kitabu kile cha Marko 1:14 hadi 15 inasema hivi, pumzi ya Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili.
Yeah. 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 Na kuamini nini?
Injili.
Injili. Haya, twende kwa Luka 1:1.
Luka 1:1 inasema hivi, Luka 1:1, kwa kuwa watu wengi wametiwa mikono kwa kutunga utaratibu habari ya mambo yale yaliyotimizwa katikati yenu.
Yeah. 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 Aha. Aha.
Inaendelea kusema kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi.
Yeah. Tulia hapo, kama walivyofanya nini? Kama
Inasema hivi, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi,
tulia hapo, kama walifanya nini? Walihadithi.
inasema hivi, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi.
Waliohadithia kama wale walikuwa manini mashahidi. Endelea na andiko.
Wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema
Tulia. Naye Luka akaona vyema, na yeye pia
mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote
hata akajitafutia usahihi wa mambo hayo.
yote tangu mwanzo, kukuandikieni utaratibu wa Theofilo mtukufu,
Akaandikia nani? Yaani tulia, tulia, tulia msomaji, lazima pakieleweke. Yaani mambo ya Mwenyezi Mungu unaandikia ati mtu mwingine anajiita sijui Theofilo mtukufu. Hapo nakuja unatuambia ni kitabu ya Mwenyezi Mungu. Acha hekaza bunwasi bana. Wewe kujeni hapa hivi na nini? Hata imada ndio nilikuwa naitaka sana. Haya, malizia andiko. Haya, hata nadhani kwa sababu ya muda wangu. Haya, Injili ya Mathayo, kwa sababu ya muda mwingine nakuja nikimalizia. Injili ya Mathayo iko na sura ngapi? Iko na sura 28. Injili ya Yohana iko na sura ngapi? 21. Injili ya Luka iko na sura ngapi? Iko na sura 24. Injili ya Marko iko na sura 16. Haya, mimi nataka mwalimu huyo akikuja hapa pia tuambie kati ya Injili ya Yesu ni gani katika hizo zinafaa zote ziwe same. Kwanza hata Marko, nani anaitwa nani huyo Luka? Huyo Luka hata kwanza Luka hata kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ati anakuja anaandika. Si Paulo tena the same same. Ndio anakuja anatuambia mambo mingi hapa. Haya. Haya, nisomee ngapi? Nisomee Wakorintho ngapi? Nisomee Wakorintho 1, Wakorintho 1:25.
Wakorintho wa kwanza 1:25 inasema hivi, pumzi ya Mungu.
Wakorintho wa kwanza yao. Ya. Ya, hiyo si pumzi ya Mungu, hiyo ni fake.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu
Sikia, tulia. Wacha kwenda haraka haraka, kuwa mpole. Yaani Biblia inamtukana Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kitabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza kuwa mpumbavu. Mwenyezi Mungu anaweza kuwa mpumbavu. Kwa wewe mtu uko na akili zako timamu tano. Mwenyezi Mungu anaweza kuwa mpumbavu. Ndio maana jana mnasema ati Mungu alikuja kama mwanadamu, hadi mnamwekea hadi upumbavu. Endelea na andiko.
inasema hivi, kwa sababu ya upumbavu wa Mungu
Kwa sababu ya upumbavu wa Mungu.
una hekima zaidi.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu Bwana, wasamehe hao wenye kuandika hii kitabu Bwana. Ndio unasema hii ni kitabu cha mashetani. Unafikiria katika Qur'an unaweza pata vitendawili kama hizo? Nimalizie andiko ndio nimalizie, naona mwenyekiti amefika hapa.
Kwa sababu ya upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu.
Na udhaifu, yani hata Mwenyezi Mungu ni mdhaifu. Yaani mwanadamu akuwa mdhaifu, mwanadamu akuwa mpumbavu, tena Mwenyezi Mungu akuwa mpumbavu. Hata usimalizie andiko, acha niheshimu mwenyekiti.
Huyu anaitwa Muislamu. Na kwa sababu mimi ni mwenyekiti tu, msomaji, 757 Quran
Naam, inasema hivi Quran 757.
inasemaje? Ndio.
Pumzi nini samani. Inasema hivi
Hiyo sio pumzi ya Mungu.
samani 757 ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi
Twende harakisha. Ndio. Nabii aliye umi wala
asiyejua kusoma wala kuandika. Na juu ya haya hivyo anafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu ambayo wanamuona ameandikwa.
ndio. Wacha tulia.
Naam,
Kwa hivyo Nabii Muhammad hajui kuandika wala
kusoma.
ni nabii aliye umi. Hata usisome fafanuzi, labda itakuja ipitiwe. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo, karibia uangalie kama huyu mtu wa Kiislamu amesema yaliyo kweli. Karibu.
Msomaji, Wakorintho wa kwanza 1:25.
Naam,
Mahali penye mipe naingilia ndio unatolea. Wacha kwanza nianze kutoa hiyo.
kabisa.
Moja Wakorintho wa kwanza 1:25, ati Mungu ni mpumbavu. Wewe ni vipi wewe?
Inasema hivi
Utasemaje Biblia ukiwa na kanzu na kofia? Soma hiyo mwalimu wangu.
kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Twende. Soma 25, 27.
Inasema bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu
Safi. Mungu aliyechagua mambo ya pumbavu ya dunia.
ya dunia awaibishe wenye hekima.
Na huyu anasema Mungu ni mpumbavu.
Mpumbavu,
Kumbe Mungu alichagua mambo ya pumbavu ili kuaibisha wenye nini?
wenye hekima ni mpumbavu.
Na huyu anasema Mungu ni nani? Wewe nimekuona sana. Kwanza leo nimeandika hoja zako, napita kwa zote. Ameanza hivi Qur'ani 12:5. Anzia hapo mwalimu wangu.
12:5.
12:5. Wacha nimfunze na kitabu chake mwenyewe. Soma hiyo.
Quran 12:5 inasema hivi.
Inasema ati akaanza kusema oh, Biblia haiwezi tangulia Qur'an.
Nafika.
Nani oh, unasomanga wapi? Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Safi. 12:5 kitabu cha Qur'ani.
Inasema hivi, akasema babake, ewe mwanangu, siwaulie mtoto
Twende. Akasema safi. Hapana, soma 5 40 ngapi? 48.
samani. 5:48.
Safi.
Niko hapo.
Soma mwalimu wangu. Yaani huyu ni wa kuhurumiwa. Soma hiyo.
Inasema hivi, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya
Twende. Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kufanyaje?
kubainisha haki.
Huyu amesema nani waliteremsha? Si Qur'ani inasema tume, si ndio?
Hajasema. Naam, ni wengi.
Kumaanisha ni wewe tunawaangalia na hasa akasema ati Qur'ani ilikuja mbele ya Biblia, si ndio?
Naam.
6:20 Qur'ani. Baruani mwalimu wangu, baruani. Soma baruani. Ati hata Biblia haiwezi jua Qur'ani kwa sababu Qur'ani inatambua Biblia kwa sababu mwalimu soma hiyo kwanza.
6:120.
Nisifanye atoroke mapema. Soma hiyo.
Na acheni dhambi zilizo dhahiri.
Mwalimu wangu 6:20 kitabu cha Qur'ani.
Naam. Niko 120 samani.
Wachana na hiyo.
Inasema
Soma maelezo yake haraka haraka mwalimu wangu.
maelezo yake inasema tuliowapa vitabu vya mbinguni, vya mbinguni,
Twende. Tuliowapa vitabu za wapi? Wacha tuangalie vitabu za mbinguni ni zipi, na akikuja atuambie kama Qur'ani inapatikana katika vitabu za wapi.
za mbinguni.
Soma.
Inaendelea kusema ni Mayahudi na Wakristo, Wakristo
Tusome. Mayahudi na kina nani? Kumbe wa Mayahudi na Wakristo walipewa vitabu za wapi?
za mbinguni.
Usome.
Inaendelea kusema wanamjua vyema,
Safi. Wanamjua vyema mtume.
Muhammad na ukweli wa utume wake kutokana na hivyo vitabu vya Biblia, vya Biblia
Twende mwalimu wangu. Safi. Hadi vitabu za nini? Kumbe Biblia ni kitabu cha wapi?
cha Wakristo na Mayahudi
Kitabu kutoka wapi mwalimu wangu?
kutoka mbinguni.
Kutoka mbinguni. Biblia imetoka mbinguni. Akuja atuambie Qur'ani imetoka wapi? Nimeandika aya yake moja hapo. Mwalimu wangu.
Naam.
Hiyo Qur'ani yenye unasoma iko kwenye makaratasi.
Iko kwa makaratasi kabisa.
Iko kwenye makaratasi. 6:7 Qur'ani mwalimu wangu.
6:7.
Nimtie uishi haraka haraka.
Inasema hivi 6:7, Na lao tumekuteremshia maandishi katika karatasi
Twende. Qur'ani. Lao tukateremsha maandishi katika makaratasi kama walivyotaka,
kama alivyotaka, na wakayaguza maandishi hayo
na ukayakuza maandishi haya.
kwa mikono yao, bila
Safi. Bila shaka.
ya shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Twende. Safi. Ni nini? Mwalimu wangu, kama Qur'ani ingeteremsha kwa makaratasi ingekuwa nini?
Naam, uchawi dhahiri ni makaratasi,
Na hiyo kumaanisha hiyo Qur'ani unasoma ni usha 74:24 kitabu cha Qur'ani.
ni uchawi.
Ya 74 mwalimu wangu.
74:20
74:24 kitabu cha Qur'ani. Hii Qur'ani ni uchawi.
inasema hivi
Hii haiwezi kuwa kitabu cha Mungu. Soma mwalimu wangu.
74,
74:24 kitabu cha Qur'ani.
na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa,
Safi. Ila kumaanisha Qur'ani ni uchawi.
uchawi.
Si ndio? Kwani atapinga mwalimu wangu?
Naam.
Wacha sasa turudi kwa Biblia. Nani waandishi wa Biblia? 30 ndani ya kitabu cha Isaya.
Kitabu cha Isaya.
38 kitabu cha Isaya inasema haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao,
Twende. Twende. Haya. Ufanyaje? Mungu anamwambia Isaya, enda sasa uandike.
uandike.
Kumaanisha kitabu cha Biblia kimeandikwa na manabii, si kweli?
Naam.
Huyo ni mwandishi wa kwanza. Mwandishi wa pili ni nani? 17 14 Kumbukumbu la Torati.
17,
14 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mwalimu wangu. Wacha tuangalie waandishi wa Biblia na wa Korani.
17,
Twende mwalimu wangu.
17 10.
14 kitabu cha Korani, kitabu cha Biblia. Kumbukumbu la Torati.
Inasema hivi utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana.
Twende. Mwalimu wangu.
Naam.
17 14 kitabu cha Kutoka. Hebu nisomee Kutoka kwanza, ama si ni Kumbukumbu. Soma moja nisikie. Nisomee Kutoka.
Kutoka kitabu kile cha Kutoka
Twende. Ati huyu anakuja kutuambia ati Biblia si kitabu cha Mungu. Wewe ni wa wapi wewe? Twende.
inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, andika habari
Safi. Bwana akamwambia Musa. Bwana akamwambia Musa, andika.
hii katika kitabu iwe ukumbusho
Twende. Kumaanisha Biblia imeandikwa na nani?
na Mungu.
Na Mungu. Mwalimu wangu.
Naam.
4:13 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Tunaangalia waandishi wa Biblia na waandishi wa Qur'ani. Wacha tuone nani. Alafu anasema, alafu Qur'ani imesema tumekuteremshia. Tutaangalia nani huyo. Twende mwalimu wangu.
Kumbukumbu la Torati 4 ngapi?
Twende. 4:13.
Inasema hivi akahubiria agano lake aliloamuru kulitenda, yani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao
Twende. Safi. Safi. Twende. Akaziandika juu ya nini?
mbili za mawe
Musa aliambiwa na Mungu andike.
aandike.
Wacha tuangalie waandishi wa Qur'ani. Mwalimu wangu.
Naam.
2:97 kitabu cha Qur'ani. Kwani ulifikiria sitafika hapo? Twende.
Inasema hivi 2:97.
Twende. Kitabu cha Qur'ani.
Nimefika hapo. Inasema hivi
Na kuja pita hapo. Twende. Safi.
inasema hivi, sema anayemfanyia ushindi Jibril
Twende mwalimu wangu. Sema anayomfanyia ushinde Jibrili.
kuwa ndiye aliyeteremsha utume wa
Mwalimu wangu sema vizuri.
acha nisome hii baruani.
Chukua baruani.
Hii ndio nzuri.
Safi.
2:97 inasema hivi inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Kitabu ni cha baruani. Twende. Twende. Sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Korani.
Mwalimu wangu, Jibrili ni Kiarabu, Kiswahili ni Gabriel, si ndio?
Naam. Naam.
Yaani aliyekuwa adui wa malaika wa Mungu, yeye ndiye aliyeteremsha nani?
Korani.
Aliyeteremsha Qur'an. Mwalimu wangu, adui wa Mungu ni nani?
Naam.
2:37 kitabu cha Qur'ani. Huyu vipi?
2:37
Huyu vipi huyu? Twende.
inasema hivi katika 2:37 inasema hivi inasema 36 nzuri.
Twende. Kitabu cha Qur'ani. Safi. Twende. Safi.
Lakini shetani aliwatelezesha hao wawili.
Lakini shetani, soma 37 mwalimu wangu.
Inasema
Twende. 2:37 kitabu cha Qur'ani. Soma hiyo Farisi.
hivi 2:37 36 nzuri.
Soma hiyo mwalimu wangu. Safi. Hatuna dakika mwalimu wangu, soma hiyo.
Lakini shetani yule ibilisi adui yao,
Lakini shetani yule ibilisi, kumaanisha adui wa Mungu ni nani?
Ibilisi, Ibilisi,
Adui wa Mungu ni nani? Na ibilisi ndiye adui wa nani? Wa malaika Gabriel.
Gabrieli, Koran.
Yeye ndiye aliyeteremsha nini? Yeye ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Mwalimu wangu.
Naam.
Mwalimu wangu.
Naam.
Hebu nipe 46:29 kitabu cha Qur'ani.
49.
Hiki si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hii kwanza inafaa iandikwe kama vile dawa zinaandikwanga. Weka mbali na watoto. Soma mwalimu wangu.
49.
Twende.
Ngapi?
46:29 kitabu cha Qur'ani.
46:26.
Kitabu cha Qur'ani 29. 46:29 Qur'ani mwalimu wangu.
Inasema hivi, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Korani.
Twende. Na wakumbushe Safi. Kuja kwako Kumbe Qur'ani inasikilizwa na nini?
Majini wakaiamini.
Na wakaiamini. Kumbe Qur'ani ni kitabu cha nini?
Cha majini.
Wacha niachie hapo. Muda wangu umeisha mwalimu wangu. Sawa, mwenyekiti karibu. Muislamu asitoroke.
Asante sana. Hiyo ni hoja ya upande wa Kikristo. Mumeweza kusikia hoja zake. Kwa hivyo wacha tumkaribishe mwalimu wa Kiislamu naye akuje apite kwenye hizo hoja ama akwepe. Karibu sana.
Haya, mimi Nimekuja hapa na bado tutaendelea, tutarudi tu hapo hapo tu. Nisomee kwanza gapi? Nisomee, umesema tunataka kujua kwanza. Nilisema juzi hiyo kitu. Jini ni kiumbe ya Mwenyezi Mungu. Jini ni kiumbe ya Mwenyezi Mungu, malaika ni viumbe vya Mwenyezi Mungu na mwanadamu ni kiumbe ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata ushinde unakashifu majini usiku kucha, hiyo ni yako. Wewe kuja ututolee andiko useme kwa Biblia jini si kiumbe ya Mwenyezi Mungu. Ama ni aje, si ndio? Mimi nataka unisomee nini? Sasa nataka nirudi hii andiko ndaitoa kila wakati hadi kitaeleweka. Nisomee ni Yakobo 19.
Yakobo ngapi? Yakobo 2:19 inasema mimi nakujua.
Kumbe unajua. Ndio hiyo sasa, hiyo ndio dawa yako. Sasa utuambie sasa hiyo si jini, hiyo ni mashetani wenyewe.
Mimi nakujua.
Unajua
Yakobo 2:19 inasema Biblia pumzi ya Mwenyezi Mungu.
Haya hakuna pumzi.
Inasema hivi, neno la Mungu linasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
Mungu ni mmoja, amtenda vyema.
Mashetani na waamini na kutetemeka.
Na wanaamini mambo, wanaamini Biblia ndio wanatetemeka, lakini si Biblia, jua hakuna jina Biblia hapo ndani. Yeye mwenyewe nimekuja hapa Wakristo, si nimesema yaani Qurani iko na jina Qurani ndani, ametoa jina Biblia ndani ya Biblia. Wacha kutapatapa. Jina Biblia hakuna, hata mkate yenyewe imeshinda Biblia. Ukiangalia hata ndani jina mkate utaipata ndani ya mkate. Lakini sasa hata Biblia hakuna ndani ya Biblia. Jina Biblia hiyo cover sasa tukitoa hiyo jina Biblia iko. Hakuna. Ati ni neno la Mungu. Haya, wacha tuende sasa. Hapo umegusa vizuri. Nataka unisomee ngapi? Nataka unisomee Mwanzo. Ni Mwanzo ngapi? Mwanzo kwa ni Mwanzo ngapi? Kitabu mbona hiyo Mwanzo sikuandika mahali.
Mwakenya uliandikiwa.
Nataka hapana, wewe usi hiyo ikuhusu.
Pole mpole mwalimu wangu.
Hiyo ikuhusu hiyo.
Pole pole pole.
Haya. Mimi nilikuwa nataka ile nataka unikopeshe ile andiko ile ati Yakobo anapigana na Mungu. Yaani ati
Wacha nikupe 28:32 Mwanzo.
soma hiyo.
Nitakusaidia mpaka mwisho mwalimu wangu.
Hiyo umenikopa hata mimi hiyo umenikopa, hujanisaidia, nimekwambia unikopeshe. Mimi ni mwanadamu niliumbwa kukumbuka na kusahau.
Nitakusaidia mpaka lini?
Twende hapo.
Ni wewe peke yako mwalimu wangu.
Na wewe sasa wewe hapo hivyo. Sasa nikukanyange na hiyo. Ati hadi Mungu anapigana hadi anashikwa sehemu nyeti uvunguni. Mungu mgani huyo bana? Hii ndio nakwambia ni kitabu haiko. Soma andiko. Wakristo waelewe na mwandike hiyo.
Andiko gani umenipea?
Si ndio nakwambia soma Mwanzo, nimekwambia hiyo unikope.
Haujanipea andiko.
Si unaona ameshajua
Nipe andiko mwalimu wangu.
Nimekwambia Mwanzo amesema ndio unaona ile kitu iko hiyo ni sawa, wacha narudi, haina shida, ninarudi nayo.
Mimi ni msomaji tu. Ni muda wako unaisha. Nipe andiko.
Juu umejua hapo hivyo nakushika koo. Ati Mwenyezi Mungu, ile andiko liko vizuri sana. Ati Yakobo alikuwa amekaa mahali, alikuwa anakaa peke yake, sijui ati mtu mmoja akatokea akapigana na yeye usiku kucha, sijui akamshika uvunguni. Huyo mtu akaanza kusema kumekucha kumekucha, niwache niwache. Ati just imagine ati Mungu anapigana na mwanadamu. Ati wewe upigane na Mwenyezi Mungu hadi umshike sehemu nyeti. Hii ni kitabu ya Mwenyezi Mungu. Amejua, ndio maana yake ametoroka hapo. Si alikuwa amesema natoa, si atoe.
Ni wewe ndio mwalimu, si wewe ndio mwalimu.
Ni Biblia ndio ni sawa. Kwa sababu gani? Amejua nimekuja hapo. Kwa sababu hizo andiko, kwa angalia hizo andiko hamwezi somewa katika Biblia, ni katika makanisa. Angalia hiyo andiko hamwezi somewa. Na ninarudi nayo, na swali yangu itakuja kwanza. Swali yangu ya kwanza itakuwa hapo.
Kama hujui andiko
Hapana, andiko niko nani venye nimesahau. Mimi ni mwanadamu, niliumbwa kukumbuka, nilikumbuka na kusahau.
ni wewe tu.
Haya, wewe huwezi sema Mwenyezi Mungu ndiye asahau. Wewe hata unasahau, hata labda unasahau zaidi.
Mimi siwezi sahau.
Hakuna. Nisomee ngapi? Nisomee Qur'ani ngapi? Nisomee Qur'ani 17:9. Hiyo tunarudi nayo.
17.
9.
17:9. Kitabu cha mtoto wa Amina. 17:9. Qur'ani inasema hii pia naye ni bara. Mwalimu wangu zamani, wacha nifike. Inasema hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka.
Iliyonyooka. Unasikia?
Imejitaja Qur'ani yenyewe inajitaja ndani ya kitabu chake. Qur'ani yenyewe inajitaja hadi ndani, kuanzia juu hadi ndani. Wewe kuja uniletee andiko katika Biblia. Biblia inatoa andiko kama hiyo, inasema hii Biblia ni kitabu, hii Biblia ni kitabu iliyonyooka. Endelea na andiko, wewe zipata.
Hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa na inawapa habari njema ya Waislamu.
Waislamu, hadi tumetaja Waislamu. Hiyo Biblia yako nataka itoe jina wana Wakristo. Hakuna. Hakuna hata uzunguke hapo, tunaijua hii na ndauti. Hii ni kitabu mbonoko. Mbonoko kabisa, haiko. Endelea na andiko.
Inasema hivi, kitabu cha Qur'ani inasema hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa na inawapa habari njema Waislamu wafanyao vitendo vizuri
Waislamu ambao wanafanya vitendo vizuri,
ya kwamba watapata malipo makubwa kabisa.
malipo makubwa kabisa. Yeye akikuja hapa tutolee andiko mahali hata Biblia imeahidi wa Kristo malipo mazuri. Wale wameahidiwa ni wana wa Israeli, kabila 12, milango 12. Wewe kuja uniletee hiyo, uniletee milango ya Wakristo. Nini Biblia yenyewe imeahidi Waisraeli peke yake. Nyinyi hamko. Yani ni kudandia tu, unadandia tu. Haya, nisomee ngapi? Nisomee Qur'ani ngapi? Qur'ani nini? Qur'ani 43 68 hadi 71.
40 ngapi? 43
98 hadi 41.
98
Bado hiyo bado tumeandaliwa.
43.
Yaani inatoa mambo mazuri mazuri.
Tunasema Qurani 43
Qur'ani mmesema Qur'an 98.
90 97.
Sorry, 68, Kiswahili kigumu. 68 to 71.
Kama wewe mwenyewe nakuchanganya
Kiswahili kigumu. Kiswahili hata ilikuja na Waarabu bwana. Imetoka bado Wewe mimi ni Mwarabu, haina shida.
na wewe si Mwarabu.
Wewe soma hapo, acha kupoteza time yangu.
Inaitwa sura Zukruf 43 69. Waja wangu ambao walisiamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Hao ni Waislamu.
Endelea ikisema, ingieni bustanini peponi nyingi na wake zenu mtafurahishwa humo. Endelea ikisema, watakuwa wanathibitishiwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu na vitakuwemo ambavyo nafsi zinapenda na macho yanafurahia, na ninyi mtakaa humo milele.
Sahani za dhahabu. Hiyo ni Qur'ani imetuahidi mambo mazuri mazuri. Ukikuja hapa wewe, ukikuja hapa ututolee maandiko kama hayo, Biblia inajiongelea ndani.
Mpaka vikombe, mpaka sahani.
Hadi sahani ya dhahabu, wewe umeshakulia sahani ya dhahabu. Huko utakulia sahani ya dhahabu, hapa sasa unakulia plastic hapa. Haya. Amekuja akatoa Qur'ani nini? Amekuja akasoma gani? Amesoma kwanza, mwalimu wa kwanza alikuja akasoma hiyo hadithi ngapi? Hiyo ndio hiyo lazima nitoe hiyo magugu. Haya ni 68 hapo 6844. Qur'ani 6844.
6844.
Hiyo ujuaji hiyo mnasoma ati Qur'ani nusu nusu. Alafu ni wajanja wasomangi haya, wanaendanga tu pale kwa maelezo. Si usome haya, ukitoa haya unasoma haya ndio unaenda maelezo.
Qurani ni yenu.
Unasoma haya kwa sababu kataa hiyo ni yetu, lakini unasoma haya, mimi nakufundisha.
Inasema
Soma haya ndio ujue maelezo yake, si unakimbilia maelezo unatoroka haya.
Qurani sura Al-Qalamu 68:44. Kitabu ni cha Waarabu hiki.
44.
Niache na wanaoghadhibishwa hadithi hii Qurani, hadithi hii Qurani, tutawafuta kidogo kidogo katika adhabu yetu kwa mahali wasipopajua. Endelea ikisema, na ninawapa muda, kwa hakika nguvu zangu ni kubwa.
Sawa. Kwa sababu ya muda wangu najua kama niko na dakika moja ama mbili. Mwenyezi Mungu anatumianga uwingi. Na hiyo kitu tuliongelea hapa. Mwenyezi Mungu hakuna hata kwa Biblia, hata kwa hiyo Biblia yake, hata katika Qur'an. Mwenyezi Mungu hakuna mali amesema na wacha nifanye jambo hili. Anatumia uwingi. Uwingi ni sifa zake. Maana akisema na wacha tumuumbe mwanadamu Kwa mfano wangu, anatumia uwingi. Hiyo ni sifa yake. Kwa hivyo the same same venye anasema katika Qur'ani ndio the same same bado katika Biblia amesema. Mwenyezi Mungu hakuna mali ameshaitumia akitumia yeye peke yake, anatumia uwingi. Kwa hivyo ukikuja tuseme ati sisi au akina sisi ni wakina nani? Hasa na ukikuja utuambie kwa Biblia akisema tuumbe mwanadamu alikuwa na kina nani hapo? Hiyo ni kitu yani, unajua vitu zingine hata yani hazieleweki. Haya, mambo ingine kusema ati Qur'ani ni kitabu cha majini, hiyo boss. Ukitaka hiyo mada ya majini tuliongelea hapo. Ukitaka tuirudie, tunaweza irudie hata kama ni wiki mzima kieleweke. Hata kwanza tukimaliza hapa hivi nataka mada.
Wewe ndio utatoa mada.
Mada mimi ndio natoa na tunakuja sasa, hiyo ndio sasa ndio kitaeleweka. Tunarudi hapo hapo kwa hiyo majini. Sawa, mwenyekiti karibu. Lazima niheshimu wakati wako mwenyekiti.
Nalalamika sana.
Shukrani. Si kulalamika, ni ukweli ijulikane. Wewe sasa unaongea ulalamiki.
Haya, huyo ni Muislamu shupavu, anajua kutetea imani, sababu mashehe wamejifungia kwa msikiti, yeye amejitokeza hadharani. Kwa hivyo sasa ni wakati wa maswali. Swali linaulizwa kwa dakika 2, linajibiwa kwa dakika 3. Kwa hivyo wacha tuanze na Muislamu aulize swali lake kwa dakika 2, lijibiwe kwa dakika 3.
Mimi swali langu hata siulizi kupitia andiko. Swali nyepesi tu. Swali nyepesi. Swali nyepesi tena sana. Nataka jina Biblia ndani ya Biblia. Jina Biblia ndani ya Biblia. Ndio niweze kuamini ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi najua Mwenyezi Mungu vitabu zote zile amepatiana, amepatiana kwa jina. Amempatia Musa Torati, amempatia Daudi Zaburi, amempatia Yesu Injili, na akampatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu cha Qur'ani, na ni kitabu cha mwisho Qur'an, na akaitaja jina Qur'an. Kama Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakukuja hapa aseme ni mkusanyiko wa vitabu. Hakuja tuelezeni nani kapatiana ruhusa ikuwe mkusanyiko wa vitabu, kwa idhini ya nani, na ni haya gani katika Biblia Mwenyezi Mungu kapatiana ruhusa Biblia iitwe Biblia. Hiyo tu mimi ndio nataka kujua, na aniletee andiko moja jina Biblia ndani ya Biblia, na nani akaweka juu jina Biblia ndani akashindwa kuweka jina Biblia. Short and clear. Na mimi nakuja, nikirudi nakuja nikijibu. Anijibu na anijibu vizuri, na Wakristo musikie, asilete ushabiki. Mwenyekiti, namaliza. Nimemaliza, kuja. Asilete nini? Asilete ujanja ujanja ule. Nimesikia nini Wakristo? Atoe jina Biblia ndani ya Biblia ndio tujue ni kitabu ya Mwenyezi Mungu.
Unajua kukuja kwa Wakristo ni kama kwenda polisi kuuliza polisi kama wako na tear gas. Yaani dunia mzima hii hakuna Muislamu atajibu hoja za Wakristo. Kwa hivyo mwalimu wangu, njoo umujibu kashi kashi.
Asante, asante. Ameuliza swali ipatikane kwamba kwa Biblia kwamba neno Biblia limeandikwa.
Kabisa.
Si hivyo ndio ameuliza?
Kabisa mwalimu wangu.
Hatutamjibu na Qur'an.
Haiwezekani, hata haiwezi jibu hiyo.
Hatutamjibu na Qur'an kwa sababu yeye amekataa Allah, kwa sababu baruani imesema kwamba wale tulio hapa kitabu cha Biblia, na anasema kwamba ati Mwenyezi Mungu ati nimetoa andiko kwa Qur'an ya baruani.
Naam.
Mwalimu wangu, utangulizi Biblia Kiafrika.
Naam, Biblia ni Biblia.
Inua juu. Naam.
Hii ni Biblia mwalimu wangu.
Kwanza alisema ikitolewa cover. Sasa tuseme imetolewa
Kava tumetoa ndio hii kava, tumetoa zingine, tumetoa na ya pili, tumetoa na ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita.
ametoa
Sasa unataka ndani ya inasema hivi, Biblia
Biblia. Utangulizi sema. Inasema Biblia
iliyofungwa hapa katika juzuu moja na kutolewa kama kitabu kimoja kizuri, kimoja kizuri, kitabu kimoja kizuri iko ndani ya Biblia mwalimu wangu, ndio hii.
iliyofungwa hapa. Naam. Ati kitabu gani? Ati kitabu gani? Hiyo maneno iko wapi? Inue vizuri aone. Sasa wacha tuangalie.
Andiko.
Wacha tuangalie maneno yenye kwa Biblia ni gani?
Naam,
118 Zaburi
118 kitabu ni Zaburi mwalimu wangu.
23
Mia inasema Zaburi mia ngapi?
inasema aje? Zaburi 118
118 kitabu ni Zaburi 23.
23 inasema aje?
118 23 kitabu cha Zaburi.
Naam.
Biblia inasema hivi, 23 inasema neno hili, neno hili,
Naam. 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 Neno hili iko wapi?
hii ni Biblia kabisa.
Ndani ya Biblia. Inasema aje?
Neno hili Maulidi, neno hili limetoka kwa Bwana, kwa Bwana.
Neno hili, neno hili ati limetoka wapi? Ikipatikana haya kama hiyo. Na kwanza tulimuuliza swali, amekuja tu anapayuka na kulalamika hapa, hajatoa hata mwandishi hata mmoja kwa nini?
Naam,
Kwa Qur'an.
kwa Qur'an. Naam,
Tusaidie 24 26 Yoshua,
24 26 kitabu cha Yoshua.
haraka haraka.
Neno la Mungu linasema mwalimu wangu,
Hakuja toa haya kama hiyo, mwandishi ni nani?
hili ndiyo neno la Mungu mwalimu wangu.
24 26
24 24 26 kitabu ni cha Yoshua.
26 Yoshua, soma. Inasema aje?
Inasema Biblia 24 26 kitabu cha Yoshua.
Naam. Naam. Naam.
Yoshua akaandika maneno haya,
Yoshua akaandika maneno haya.
akaandika maneno haya
Yako wapi?
ndani ya Biblia, akaandika maneno haya.
Ndani ya Biblia. Akuja toa hata mwandishi hata mmoja wa Qur'an.
Yoshua akaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu.
Yoshua akaandika maneno haya. Asante. Tumeona kwamba Biblia ni neno ambalo limetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kuja abishane hata na baruani. Soma Baruani 29:47. Akuja bishe hata Allah ni muongo. Akuja sema Allah ni muongo.
Baruani ngapi?
29:47.
29:47.
Naam.
Hii mwalimu utafanya atoroke. Inasema namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi kwa wale tuliowapa kitabu cha Biblia,
Inasema aje? Namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qurani, basi cha Biblia. Wale tuliowapa kitabu cha akuja abishe kwamba Allah ni muongo.
Biblia.
Akuja kataa hii andiko kwamba tuamini Allah ni muongo. Akuja abishe. Tumeona kwamba Biblia ni kitabu ambayo kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, si Qurani hii hadithi ambayo Muhammad ameandika hapa. Hapana.
Muhammad hajaandika kitu mwalimu wangu tafadhali.
Asante.
Huyo naye ni mwalimu wa Kiislamu au wa Kikristo, samahani. Najua tusipigie hawa watu debe na mada ni kama inamlemea. Msomaji wangu,
Na mwalimu wangu
sasa wanasema ni Musa alipewa Taurati, lakini Musa alipoaga dunia, si Taurati bado iliendelea kuandikwa?
kabisa kabisa.
Si andiko limetolewa ya Yoshua 24:26.
Kabisa kabisa
Yaani Yoshua akaendeleza kuandika.
kuandika
Yaani hii Biblia mambo yaliendelea kuandikwa. Msomaji, Ezra 7 mstari wake ni wa 6.
mwalimu wangu. Hatari sana,
Ezra 7 mstari wake ni wa 6.
mtafanya atoroke huyu, atakuja kesho. Ezra ngapi?
7:6.
7:6. Biblia inasema Ezra 7 mstari wa 6.
Inasemaje? Ndiyo.
Biblia inasema huyo Ezra akakuja kutoka Babeli, naye alikuwa mwandishi mwepesi, mwandishi mwepesi katika sheria ya Musa, ya Musa
Huyo Ezra akakwea kutoka Babeli. Ati alikuwa, twende, ati katika sheria ya nani? Kwa hivyo hata Ezra aliendeleza kuandika kitabu ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Ndani ya hii Qur'ani Kupatika msomaji, mimi naweka tu mazingira, si ni utangulizi tu.
Mwalimu wangu, ni utangulizi mwalimu wangu. Nakujua wewe ni mwenyekiti.
Si ni utangulizi tu.
Wewe ni mwenyekiti tu.
24:12. 24:12 Kutoka.
24:12.
Kutoka.
Wewe ni mwenyekiti tu.
Mimi ni mwenyekiti tu.
24:12.
Twende.
Kitabu cha Kutoka.
Ndio.
Mwenyekiti apingwi.
Ni kweli.
24:12.
Twende.
Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa
Bwana akamwambia Musa, njoo huku. Ndio. Ehe. Mbili.
mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika.
Twende. Ndio. Ati nani aliandika?
Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe.
Nani aliandika? Ipatikane ndani ya Qur'ani. Yaani Allah amehusika kuandika kitabu cha Qur'ani. Tunaenda kwa msikiti leo, mimi nikuwe Muislamu.
Hata mimi
Karibu sana Muislamu. Kucha Mkristo uulize swali.
msomaji wangu 5:92 kitabu cha Qur'ani.
Kitabu kile
Dakika moja, dakika moja kusafisha, dakika moja swali. Yeye pia ameuliza kwa mdomo. Mimi namuuliza kwa mdomo. Na swali rahisi. Swali rahisi.
5 ngapi?
5:93 Qur'ani maelezo yake.
Inasema hivi katika 5:93 maelezo yako inasema hivi, aya hizi za kukataza ulevi
Twende. Qur'ani. Twende. Safi. Aya hizo kukataza ulevi.
na utashidi hii zimeteremka mwaka wa 6 wa Alhijra, baada ya kuwa masahaba wengi wamekufa hali ya kuwa
Ehe. Zimeteremka. Twende. Safi. Kama hamjui maswahaba, maswahaba ni wale waliandika Qur'ani. Sasa Qur'ani inatuambia maswahaba.
inasema baada ya kuwa masahaba wengi wamekufa hali hii ya kuwa
Twende. Safi. Wale waliandika Qur'ani walikufa wakiwa wamelewa.
wakilewa.
Na sasa mimi nauliza swali, kama walikuwa wamelewa, nani alimalizia Qur'ani? Lakini hiyo si swali bado. Swali langu ni hii, anasema hivi: Daudi alipewa Zaburi, Yesu akapewa Injili, Musa akapewa Torati. Akuje hapa atoe Injili, atoe Torati, atoe Zaburi kwa Qur'ani.
Haya, hiyo ni swali la upande wa Kikristo. Kwa hivyo mwalimu wa Kiislamu kuja ujibu swali.
Haya. Wacha nisomee kwanza, nisomee Yeremia 8:8. Kwa nikutandike na hiyo kwanza. Unaona hapa hivi unakuja kuleta vitimbi hapa.
Yeremia 8:8 Inasema 8:8 inasema hivi, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
8:8. Kalamu yenye uongo. Hawa ndio hao waandishi wale wamefanya kuwa ya uongo. Hao ndio wa kwanza. Sasa ndio anakuja ananiambia ati wewe leta andiko tutolee Injili, Zaburi na Zaburi, Injili, Zaburi na Torati. Wozi. Katika Qur'ani tunaambiwa kuna zile sahihi, kuna zile sahihi na kuna zile ambazo sio sahihi. Tumeelewana? Kana katika Qur'an hakuna story ya nini, hakuna Zaburi pale ndani, kwa sababu ile ni kitabu kivyake. Qur'ani si mkusanyiko wa vitabu kama venye mnavyosema. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Qur'ani iko kivyake, Injili iko kivyake, nini Zaburi iko kivyake, hivyo ndio iko. Kwa hivyo ukitaka ati mimi nikuletee, hii si Biblia tunaleta vitu zote ziko hapo ndani, getheri na maharagwe umechanganisha inakuwa getheri. Mambo ya Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu alileta moja moja, na hivyo ndio alipatiana. Ndio mimi nikauliza swali hapa. Mimi sichakwambia enda kwa dibaji, enda kwa andiko. Mahali imetajwa Mwenyezi Mungu kataja jina Biblia. Usiniletee mambo ya mnini ya mwandishi. Unaona ni mjanja katika hiki hiyo Biblia hakuna, lakini anakimbilia African Bible. Hiyo ni ukora typically. Tutoa kwa hiyo hiyo uko napo hivyo sahihi. Ndio tujue sasa Biblia yote iko same. Nilikuja nikasema vizuri, Union Version iko na vitabu fulani fulani, Exodus iko na vitabu fulani fulani, Fulani, hizo vitabu zote nimezitaja, mbona hizo hujakuja kuongelelea? Kama ungekuwa kijidume cha Biblia ungekuja kutetea hizo kwanza, ungetetea hizo kwanza. Qurani kuanzia Baruani, kuanzia hizo zote za Shia Ahmadiyya 114. Ukienda wapi 114, haijaongezwa wala haijapunguzwa. Mambo ya Mwenyezi Mungu hata katika Biblia nasema usiongeze wala usipunguze. Hii ni utapeli kabisa. Hii si kitabu ya Mwenyezi Mungu. Mambo ya Mwenyezi Mungu inabakia vile vile, inabakia hivyo na itasimama hivyo hadi mwisho, itasimama hivyo hadi mwisho. Kwa hivyo Wakristo, Biblia si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kama nyinyi ni vidume vya Biblia, toa andiko Mwenyezi Mungu anataja jina Biblia kwa kinywa chake. Wacha kutuambia na mambo na neno neno neno, neno kitu gani? Toa jina Biblia. Katika Qur'ani imetaja Qur'ani ndani na nje. Qur'ani, Biblia inataja nje peke yake, hapo tu kwa cover tu na dibaji. Hata kuna Biblia nyingine inasema hapo kwa dibaji inasema na kitabu hichi kiko na makosa 3500. Mbona hiyo msomangi hiyo? Iko hivyo. Mimi najua time yangu imeisha, wakati wa swala imekaribia. Kesho ni Saturday ama ni nini? Tunataka tujue kati ya majini na wale watu walikuwa sober minded ni wagano walikuwa wanamuita Yesu mwana wa Mungu. Tunaongelelea mwana wa Mungu. Hiyo hapana, hiyo tulishaongea. Ukitaka turudie hapo tunarudia. Ni sawa. Wakristo turudie madam tusirudie. Turudie hapo hapo. Mimi nafikiria mimi nakwambia mimi ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Natetea kalma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Ndio unaona mimi hata nikiwa na elimu ndogo bado nitasimama hapa. Mimi sitegemei akili ya maustadh, najitegemea mimi mwenyewe na nategemea kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Wewe ukikuja na Wakristo, nikitoka hapa hata Mkristo mwingine akuja ulize hawa Maulidi alisema atolewe andiko Biblia, kwa andiko hata moja jina Biblia hakuna. Hakuna hacha kukopa kwamba oh sijui nini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho inshallah. Na mwenyekiti kuwa fema, ukwe tu usilalie pande yote. Wewe ni mwenyekiti, wacha kupoteza time. Ai, unataka kunifukuza? Ama kesho Mwenyezi Mungu atusaidie, tutakuwa sasa namna nini? Mtu mmoja atakuwa pande yangu, hata asiwe ni Muislamu, asiwe ni Muislamu, atakuja pande yangu. Mimi naona mwenyekiti huyu akiwa jaji watu wewe, nisio ningekuwa kamiti bana. Kesho.
Amekataa nikuwe Muislamu, hajatoa andiko. Leo ningekuwa Muislamu, niende nisilimu na nikule mchele. Kwa hivyo tunashukuru Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua sisi mambo mingi hatuna.
Hatupendangi.
Ile kitu tungetaka tu tusaidie kuweka hii generator mafuta ili kesho pia tuweze kurudi hapa, Generator igurume, tuanze kufundisha Muislamu vizuri.
Igurume.
Maana hawa ni watu ambao wanaweza wafundisha ufikiri wanasema ukweli na ujipate umekuwa Muislamu. Hawa wanajua kukoroga Biblia. Na mimi siwezi kubali Mkristo aende kwa katika nyumba ya shetani, msikiti. Kwa hivyo Wakristo tusaidiane tafadhali. Tusaidiane tafadhali. Barikiwa sana.
Haya, msomaji
Naam.
nisaidie Mathayo 24:10.